Katika kipindi cha muda mfupi ametuletea fedha, tumejenga madarasa mapya ambayo unaanzia chini mpaka juu bila kuchangisha kwa wananchi, madarasa 14 yenye viti ndani na furniture na kila kitu. Na sasa hivi tunavyozungumza yamekamilika na watoto wanatumia. Pigieni mama makofi. Na ngoja niwaambie, miaka mingine yote shule zilikuwa zinafunguliwa kwa awamu mbili. Mnafungua Januari, alafu mnafungua tena mwezi wa 4, kwa sababu wengine wanaingia Januari alafu mnaanza kujenga madarasa, mnaanza mwezi wa 4. Mwaka huu hakuna. Tumeanza Januari na watoto wote waliofaulu kwenye kata hii wamepata madarasa ya kusoma, wamechaguliwa kwenda sekondari. Mpigieni mama makofi. Kwa hiyo nataka kusema nini? Ni kazi ya diwani. Bila diwani kuniambia hakuna madarasa 18, pesa isingekuja hapa, ingeenda Bomwango. Bila diwani kusema kuna wanafunzi wengi wanasoma na hawana madarasa, pesa isingekuja hapa, ingeenda Mgusu. Kwa sababu madiwani tunao 19 katika jimbo langu. Kwa wangesema wengine ni kwa sababu ya diwani na wenyeviti wake wa mitaa, ndio maana tunajua kuna shida ya madarasa kwenye kata ya Buhalahala na tumejenga 18. Madarasa 18 kwa wastani wa darasa moja watoto 50 mpaka 60, tunazungumzia watoto 740. Mwaka jana nilikwenda Mwatulole sekondari, nilipofika nikakuta kwenye orodha siku ya kufungua shule mwalimu ananiambia amepangiwa watoto 850, lakini madarasa yaliyopo ni ya wanafunzi walioondoka 250. Kwa hiyo watoto 600 walikuwa hawana pa kusoma mwaka huu bila Mama Samia kutuletea fedha za Uviko. Na mimi nataka kuambia ni bila diwani kusema hatuna madarasa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa diwani kwa jambo hili. Sasa hivi hatuna tatizo la madarasa kwenye kata ya Buhalahala kama ilivyokuwa zamani. Tupige makofi Mheshimiwa diwani. Na bado halmashauri ikasema hapana, tunajenga sekondari mpya. Tumejenga sekondari mpya, sekondari ya Kisesa imekamilika na imeanza kufanya kazi. Lakini habari njema, tuna ile Nyankumbu Girls inafanya vizuri sana. Mwaka huu kuna division 1 zaidi ya 50, lakini ile level wote wanapata division 1. Nimeomba, nimepata pesa bilioni 4.
Umechukua kweli?
Tunajenga shule nyingine ya wasichana maalum ambayo Mama Samia ametupatia pesa, shule ya wasichana maalum katika mkoa wa Geita, na ni mkoa wa Geita peke yake tumepewa bilioni 4 kujenga shule ya wasichana. Mpigieni mama makofi. Mwatulole oye! Shule hii ni kwa ajili ya watoto wa Geita, watoto wa Mwatulole, kwa sababu mna wawakilishi wanawasemea. Shule hiyo bado tunaangalia ijengwe wapi. Mheshimiwa diwani akituonea huruma akatupa eneo, tunajenga Buhalahala. Asipotuonea huruma tunakwenda sehemu zingine. Lakini kama halmashauri tunataka tujenge shule maalum ya wavulana kama ilivyo Nyankumbu Girls, tunataka tujenge shule maalum ya wavulana. Eneo tunalo tayari, liko Magogo, tumeshapima.
Serikali ikatoa tena mapato ya ndani ya kujenga vyoo milioni 12. Tumejenga vyoo pale, tumebakiza ukamilishaji. Lakini bahati nzuri, mheshimiwa wetu Rais, mama yetu jemedari, ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Samia, akatoa tena pale milioni 40. Tukajenga madarasa mawili, ni madarasa ya kisasa ya Uviko 19. Kwa hiyo nadhani Iseni sasa hivi ule uhaba wa kukosa shule, sasa hivi watoto wetu walikuwa wanatembea mwendo mrefu sana, lakini sasa hivi hawatembei tena. Tumehakika tunazidi kuwaboreshea ili tuweke madarasa mengi ya kutosha. Kwa hiyo ndugu wananchi, tukatoka tukaja pale Buhalahala. Buhalahala pale tumejenga madarasa ya msingi sita, takribani madarasa manne, tena manne au matano ya kisasa yenyewe tumejenga pale. Kwa hiyo ni watoe hofu ndugu wa wananchi. Tukaja pale Mwatulole ambapo tuliko hapa, tumejenga pale shule ya msingi pale Mbugani. Hilo eneo lilikuwa eneo kipindi cha uchaguzi, nirudi pale kidogo. Kipindi tunajinadi na mbunge pale tulisema Chama cha Mapinduzi mkitupatia mafika matatu lazima niwanunulie eneo. Bahati nzuri mkatuchagua kweli, mimi nikanunua eneo pale na tumejenga pale shule. Shule pale imeisha na watoto pale wapo watoto karibia 600 na ile shule takribani fedha milioni 250. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, yote haya tunayafanya kwa sababu ya nyinyi, na yote haya tunayafanya kwa sababu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tuna mambo mengi sana tunayoyafanya, lakini sote tukarudi tena Fadhili Bucha, tuna sekondari pale tunajenga. Tukaangalia sekondari ya Mwatulole hii imeelemewa. Bahati nzuri tukashauriana na uongozi wote, mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, zikatumwa fedha pale. Mimi mwenyewe nikashawishi mpaka tukanunua eneo pale la milioni 40. Ndugu zangu wananchi, nikasema kwa nini hii nafanya hivi? Kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nyinyi ndio mliyenituma, mlinichagua kwenye jua, kwenye mvua, tulikuwa tunakimbia na nyinyi. Nikasema lazima na mimi ilani ya Chama cha Mapinduzi niitendee haki. Hata shughuli zangu zingine nikaziweka pembeni, nikasema lazima hawa wananchi walionichagua lazima niwatumikie. Tumeweka pale fedha milioni 150. Nadhani ile shule iko karibu kwenye ukamilishaji. Bahati nzuri mtendaji tunaye hapa, ataeleza, nitampa fursa kidogo. Kwa hiyo ndugu wananchi, tuna uhakika tukaja pale Mwatulole Sekondari, tumejenga bwalo la kisasa, tumejenga madarasa pale ya kisasa yalikuwa hayapo. Tunafanya hivi kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi mlitukabidhi nyinyi wenyewe, tukasema tutekeleze. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mlionituma nyinyi. Kwa hiyo sitawaangusha na nazidi kufanya hii. Tukaja hapa Kisesa tena nani Mwatulole hapo hapo nikatoa eneo la kujenga ofisi ya kata. Ofisi ya kata imepanga kadiri ya miaka 10 na nimewakuta kwenye upangaji na mpaka leo nikasema siwezi. Hapa maafisa wakubwa wanakaa, tutakaaje kweli kwenye upangaji na tena ni chumba kimoja? Na nyinyi mnaona tuna takribani wataalamu 9 karibia 10, chumba chenyewe kimoja. Tukasema hapana, mimi nitatoa eneo langu, na bahati nzuri eneo likawa dogo, mimi nikawashawishi serikali ikanunua tena pale pale eneo, tukaongeza, tunajenga nyumba iko karibu wasawa wa renta. Kwa hiyo nadhani ndani ya mwaka huu ile ofisi tutakamilisha, tutatoka kwenye upangaji tutaenda kwenye ofisi yetu ya kisasa. Ndugu wananchi, tunafanya haya kwa sababu nyinyi mnahitaji mhudumiwe, muingie kwenye huduma nzuri na kwenye jengo zuri, sio muende kwenye jengo la upangaji, hapana. Na nyinyi ndio mliyetuchagua na ninayafanya haya kwa sababu ya nyinyi. Kwa hiyo ndugu wananchi, tukaja hapa Kisesa Sekondari. Kisesa Sekondari ilikuwepo hamna shule pale, ilikuwepo shule moja Kalangalala. Tukasema hapana, watoto wetu ni wengi, nikashawishi mpaka tukapata pale fedha, tukaanza na fedha milioni 250 tukaweka pale. Tumeshakamilisha na shule inasoma na watoto wako vizuri, na tukaweka tena pale Kalangalala tukaongeza madarasa ya kisasa. Tunayafanya haya ndugu zangu kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sitawaangusha, lakini Chama cha Mapinduzi hicho hicho kilitumia ilani, tukanadi tukasema mtakapotuchagua Mwatulole hapa senta tutaleta barabara ya lami. Na kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeleta barabara ya lami hapo, ikaanza kujengwa muda si mrefu, na itaendelea inaanza kujengwa mwezi wa 4 hapa. Tunayafanya hayo kwa sababu nyinyi wenyewe mlitupa mkatuambia nendeni mkafanye nini kazi. Isitoshe nikasema hapana, nikamwomba mbunge, nikamwambia watu wangu wa nguzo mbili Kishimba hapa wanapata shida sana. Kwa nini barabara hii ina muda mrefu haijatengenezwa? Akasema mbunge, ngoja nipambane. Bahati nzuri akapambana, tumepata lami kwenye barabara hii. Kwa hiyo mnataka mfanye nini ndugu zangu wananchi? Tunayafanya hayo kwa sababu nyinyi wenyewe mlitutuma twende tukawakilishe. Barabara hii leo inapata lami na hii lami inaanza mwezi wa 4 kujengwa hapa. Kwa hiyo Mwatulole pale tunapata kilomita 5.9.